Mimi nimeshachoka na huyu Jaki. Umesikia? Hem, jaribu kusolve tatizo lako na Jaki. Umemsikia leo kwa masikio yako kwamba ananitishia tutapambana. Maisha yangu yako hatarini Ali. Mimi naogopa.
Je, naomba unisikilize. Wewe unisikilize mimi kwa sababu sasa usiponisikiliza mimi tutakuwa tunaongea sana vitu ambavyo haviishi. Nisikilize Je, unajua mimi nimekuwa nikikuelekeza kila wakati. Mambo ya Jaki, yani unatakiwa kunisikiliza mimi. Yani sio kumsikiliza tena mtu mwingine yoyote kwa sababu najua hichi kitu kinaendaje. Unanielewa? Kwa hiyo nisikize mimi. Yani hicho ndio kitu ambacho mimi nakuomba kila muda. Mimi wale ni kwanza mimi sina hata mpango nawe. Unasikia je? Mimi wale sina mpango nao hata kidogo. Nakwambia mimi. Wewe niamini mimi.
Ali, ebu pambana kurekebisha tatizo lako na Jaki. Mimi nimechoka. Sawa? Nimechoka kabisa. Naona maisha yenyewe yanakuwa ya kutishiana tishiana amani Ali.
Sawa. Mimi naomba nikwambie mara hii ya mwisho. Sawa? Je, unisikilize mimi. Sawa? Unisikilize na uniamini ninachokuwa nakwambia. Mimi nakuahidi. Sawa? Haya yote yatakuisha. Mimi. Sawa. Sawa.
Ali bwana, jitahidi bwana. Useto na Jaki, mimi siwezi.
Kwa nini?
Siwezi kuvumilia, ni kama ananinyanyasa Jaki.
Baba.
Baba? Umesema baba Ali?
Hebu
Ali umesema baba, nimekusikia.
Sawa, ndio nimemaanisha kwamba
Lakini Ali umesema baba. Ha?
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kidogo.
Umesema baba.
Kuna mtu kama nimemfananisha hapa, ngoja kidogo.
Mtu gani?
Subiri kidogo. Kwa tuweke gari hapa kidogo.
Nimekusikia unasema baba Ali.
Ila kuna mtu kama nimemfananisha hapa, hebu ngoja dakika moja.
Lakini umesema baba Ali.
Sawa, ndio maana nimekwambia hebu dakika moja hapa ni nashuka hapa kidogo afu nakuja dakika moja.
Ali, lakini umesema baba na unataka kushuka.
Je, mimi ndo baba yako na nimeshakwambia unatakiwa kuniamini mimi sasa hivi. Sawa? Mimi ndo baba yako na unatakiwa kuniamini. Hebu dakika moja nakuja.
Bado unataka kushuka. Unaenda wapi?
Je, mimi si nimeshakwambia mimi ndo baba yako. Mimi ndo baba yako na unapaswa kuniamini mpaka sasa hivi. Nimekwambia dakika moja tunaomba nishuke hapa. Nakuja sasa hivi, sawa? Umeelewa?
Ila ulishtuka ukasema baba.
Ah, sawa, na mimi ndo nimemaanisha kwamba mimi ndo baba yako. Eh? Hebu naomba dakika moja tunakuja hapa sasa. Sawa? Ndio baba yako na unatakiwa kuniamini. Hebu dakika moja nakuja. Sawa?
Sawa.
Nisubiri dakika moja. Baba. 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 Eh? Vipi baba? Mbona umerudi tena mjini?
Nimerudi nyumbani shida.
Kwa nini? Ah. Yaani nimekupeleka stendi kukupandisha na gari, umeenda kijijini tena mjini. Mbona unashindwa kunielewa? Kwa nini?
Wewe kaka, huko nyumbani imekuwa shida. Nikawa nakutana na wasichana nalalamika. Wewe sasa hivi unataka kwenda nyumbani kwa mke wako.
Ndio maana tumekuja na huyu.
Nalalamika.
Nimekupeleka stendi, nimekupandisha na gari urudi kijijini. Umerudi tena mjini, umekuja na huyu mdogo wangu. Kwa nini umemleta na huyu tena?
Wewe unatakiwa uende nyumbani sasa. Maana watu wanalalamika na mke wako.
Mdogo wako muulize. Muulize mdogo wako.
Shida nyumbani.
Nyumbani kuna nini na mdogo wangu, kwa nini huku umemleta mjini?
Kwa ajili yako unahitajika nyumbani. Maana mke wako anakuhitaji na wasichana analalamika kwamba unahitajiwa wewe na msichana anahesabia.
Ah. Nisikilizeni. Yule mwanamke kule kijijini mwanamke wangu mimi. Na mimi niko radhi kabisa yule mwanamke kama inawezekana mumuozeshe mwanaume mwingine. Mpeni, mimi simtaki tena.
Haiwezekani hiyo.
Yule mwanamke kule muozesheni kwa mwanaume mwingine.
Hiyo haiwezekani.
Sitaki.
Na mimi simtaki.
Sitaki.
Na mimi
Ng'ombe zangu, ng'ombe zangu, ng'ombe zangu, ng'ombe
sitaki. Asubiri.
Hiyo lazima
zangu.
Basi niachie, nisikie.
tuondoke.
Baba nakuheshimu.
Lazima.
Hiyo lazima tuondoke nyumbani.
Hebu nisikie.
Haiwezekani hiyo.
Haiwezekani kwa nini?
Lazima tuende nyumbani.
Hapana, mimi simtaki. Kama inawezekana kampeni mtu mwingine, mimi simtaki tena.
Hiyo haiwezekani.
Ng'ombe zangu. Ng'ombe zangu.
Basi tena.
Tuondoke nyumbani basi.
Mimi sitaki kabisa mambo. Yaani nisikilizeni, subiri, nisikilize mimi nakuheshimu.
Twende nyumbani.
Tuondoke nyumbani.
Unasema?
Watu wanalalamika kwamba wanatakiwa uende ukute mke wako na mke wako analalamika.
Analalamika nini?
Unatakiwa uende nyumbani wewe.
Sikilizeni, mimi mwanamke simtaki, ndio nimeshasema. Na nimeshasema mimi sitaki, mimi utajua wenye ng'ombe sitaki, nimeshasema.
Ng'ombe zangu. Oho, unaenda nyumbani kuanzia leo.
Hiyo serious, lazima tuondoke wote nyumbani.
Niacheni, nisikilizeni.
Naenda
Nisikize baba.
Lazima tuondoke wote nyumbani.
Unajua mimi nakuheshimu.
kuanzia leo, kuanzia.
Nakuheshimu baba.
Kile nini jamani?
Hiyo hamna kabisa, lazima tuondoke.
Mimi nakuheshimu, unajua baba. Basi niachie, nisikie.
Lazima tuondoke.
Baba nakuheshimu.
Lazima.
Hiyo lazima tuondoke nyumbani.
Hebu nisikie.
Mbona kama unataka kuuliza kitu je?
Ali, wale Masai ni kina nani? Eh? Mbona kama walikuwa wanakushika wanakuvuta?
Hapana, yani kuna kitu nilifananisha, kwa hiyo ni kama tulitofautiana maongezi. Hamna shida yoyote.
Kwani wakuvute Ali? Kwani wakuvute?
Hamna shida je, wewe nisikilize mimi. Eh? Tatizo liko wapi? Eh? Tatizo liko wapi? Eh? Eh?
Sawa.
Wewe nisikize mimi. Hamna kitu. Kwa sababu pale wale ni kuna kitu tu fulani tulipishana tu maongezi. Ndio maana ukaona vile. Sawa.
Mbona kama na mawazo mke wangu? Unawaza nini mke wangu?
Hamna, natafakari tu.
Unatafakari vitu gani?
Ya kawaida tu. Natafakari.
Unatafakari nini?
Mimi natafakari sana Jaki. Unajua Jaki?
Unatafakari je kwa sababu zipi?
Yaani unajua wale, nimekutana na watu wengi sana, yaani maex zako namaanisha. Huyu Jaki, yaani nimekutana na maex zako wengi sana. Na wamenitishia, wamenifanyia fujo, wamenivuruga. Wengine wamekuja hadi hapa nyumbani, wamefanya ya kufanya, lakini huyu Jaki ana vitendo vya kimafia, vitendo vya kikatili, kaniteka, kanipiga. Na hapo sasa tumetoka huko tena ananiambia utaona, subiri. Kibinadamu nafikiri naisije, anashindwa huko kunitumia watu wakanichoma choma visu nikafa.
Mimi sikiza, ngoja sikiza nikwambie kitu. Sawa. Yaani siku ukija ukinielewa na kuniamini kwamba naweza kukulinda, hautakuwa na mashaka kama ulivyokuwa nayo. Yaani hivyo ulivyo, sababu nikawa nimekuwa mnyonge sana kwamba naweza nikakulinda, hautakuwa na mashaka tena. Kwa sababu yaani kwa nini niko silaha? Yaani kwa sababu ya mtu mdogo kama huyo Jaki, alafu unamwazia mtu ambaye hata kwenye kidole ya Jaki.
Lakini aliniteka.
Sawa, ni mistake tu ndogo ambayo tuliifanya, ila mimi naweza nikakulinda na asikufikie kwa namna yoyote. Unaelewa? Eh?
Lakini aliniteka.
Hata yaani ilikuwa ni mistake tu ndogo sana ambayo tulikosea. Anaweza karudia kitu kama kile. Wewe niamini mimi. Huyu ni mwanamke ambaye yaani unamuona ni hana uwezo wa kufanya chochote.
Naogopa.
Usiogope kwa sababu ndo nakuaminisha. Jaki ni mtoto mdogo sana, usifikirie. Ni pesa yako kwa sababu ya Jaki kweli.
Jaki anaonekana kabisa ni mkatili na mwenye roho mbaya.
Sasa nisikilize mimi. Unajua, nisikilize mimi ndio nakuaminisha kwamba hana uwezo wa kufanya chochote. Mimi mwenyewe nipo hapa. Yeah. Naweza nikakulinda au niamini? Eh? Au niamini? Hebu nione. Mimi niko hapa lazima unisikilize. Kwa nini unashindwa kuniamini? Eh? Mimi leo na uwezo mkubwa sana wa kukulinda. Watu wadogo kama hao kama Jack wasikufikie. Sawa. Mimi
Mambo mengi yale.
nielewe wewe mimi kwa sababu naweza kufanya chochote. Sawa.
Sawa.
Okay? Nitakulinda kwenye kila kitu kibaya dhidi yako. Sawa? Nisikize mimi. Okay?
Sawa.
Mimi niko hapa. Wewe unashinda kuniamini.
Mambo mengi.
Mambo mengi gani wewe unakuwa mwoga wakati mimi nipo? Nzuri. Sana mambo mengi. Kuniongeza mambo eti.
Sana bwana.
Unapenda mambo mengi. Kama ndoa kidogo niongeze tena. Au nyingi tena.
Kidogo.
Kwamba hiyo ni kidogo. Kwamba tuongeze ujazo. Mimi najua nitaniona. Maana sio kwa ujazo wangu. Sasa kidogo napenda utani.
Ila nikwambia niko tayari vile vitu hivyo hapa leo dada nitakuwa nahangaika. Pengine leo anitishia kuniua.
Sasa wadada, yaani wadada vitu vingine ni chuki tu ndani tu.
Sio kusema labda eti yaani eti wanafanya kitu labda hamna, ni chuki tu. Yale roho mbaya tu, chuki na roho mbaya, hamna jambo la maana. Umeelewa? Hamna jambo la maana. Kwa hiyo yaani hata usifanye kitu labda hamna, ni chuki tu.
Nilikwambia block Jaki, lakini inavyoonekana hujamblock kabisa. Kwa hiyo hali unacheza na akili yangu, si ndio? Unacheza na akili yangu. Basi sawa.
Sasa unajua
Nisikize. Ndio. Njoo sana. Sasa unataka kuharibu wakati. Je,
nini sasa? Unafanya nini sasa? Mbona kuharibu wakati mzuri jamani? Kwa nini?
Sasa unataka kuharibu wakati. Je,
Je, sasa leo nataka kuharibu tena wakati mzuri kabisa.
Unajua kusema tunamwangalia hapa sasa hivi. Alafu tena nakupigia simu. Wewe unasema unanilinda, utamlindaje mtu anakupigia simu kila wakati? Unalinda na nini na nakupigia bado simu? Kama mtu bado anakupigia simu anaweza kunilinda wewe?
Sio. Sio.
Mtu mzima, usitumie hasira, usiamaki, tumia akili. Kama kweli wana deni yeye na Jaki, basi bora ulitafute ulijue, ili ujue kama huyu mtu kweli ni mema kwako, kama ni mwema kwako au ni mbaya kwako, ndipo hapo ufanye maamuzi sahihi.
Huyu Jaki akupiga simu yani wala sio kusema kwamba anataka kutishia amani. Unajua hiyo ni simu tu, itabakia kuwa ni simu, hata kama mimi nimekata. Unaona Jaki? Hapaswi kumsikia tena huyo Jaki, hapaswi kumsikia kwa sababu bado yake. Hamna cha kufanya zaidi ya kupiga hiyo simu. Sawa? Yeah, sio. Unajua natamani sana uwe na furaha wakati wote, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakukera sana katika hali yako ya kawaida, unakuwa ni mtu wa mawazo na nini, lakini kuna huyu Jack. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba nina uwezo wa kukulinda bibi yako, unapaswa kuniamini, sawa? Sawa? Unapaswa kuniamini. Sawa?